Thank you very much, Your Excellency. Your Excellencies, viongozi wetu wa kitaifa ambaye tuko nao hapa, kanisa letu la ACK, viongozi wote walioko hapa, washirika wa kanisa hili, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, sitakuwa na mambo mengi, lakini nataka kushukuru Mungu kwa kutupatia uhai kuwa hapa leo, na kwa sababu yeye ndiye anatupatia uhai, yeye atatupatia uongozi, Mungu akitujalia 2027. Your Excellencies, nataka kusema ya kwamba mzee wetu kamanda amesema tuchunge mahali tunatoka, na mi naona kama tayari Wakenya wamekubali mahali mimi ninatoka, na mahali my brother Ole Kenta anatoka katika jamii ya Wamasai, tunasema ya kwamba tuko katika mwelekeo huu. Kwa nini? Hii serikali, Your Excellency Rigathi, tulichagua sisi wawili, huku Masaini imetugandamiza na mambo ya wizi ya mashamba. Sasa sijui nyinyi mnapigwa na nafikiri nyinyi mnapigwa kwa sababu hawataki mtembee safari moja. Sisi huko ile shida tunatembea nayo ni mashamba. Ole Kenta ako na shida ya mashamba, mimi niko na shida ya mashamba katika Kajiado County. Kajiado yote ni tabu, watu wanalia. So tayari Wakenya pande hiyo Masaini wamechoka. Mzee wetu kamanda, hatuta hata kuwa na shida, hatutakuwa na shida ya kuambia Wakenya tunaelekea wapi. Na kwa sababu neno la Mungu limesema ya kwamba tusiogope, huyu Kasongo hata sioni tukiwa na shida kubwa, bora tu Mwenyezi Mungu hatuwezeshe tufike pale. Ukweli kabisa, Kasongo tutapiga 70%. Hatakosa kitu ya kuiba. Wachana na hii matisho anasema tutaiba kura, tutatumia serikali, tutafanya nini? Hatashindwa kitu ya kuiba. Iliyoko sisi tujipange hapa. Sisi tujipange wapi? Hapa. Na tusiaibishe Wakenya. Kwa sababu, Your Excellencies, wizi ambayo imekuwa kubwa sana katika nchi yetu ya Kenya imekera wananchi. Any programs ambayo inatoka katika serikali ya Kenya Kwanza ya hospitali, SHA ni shida, education ni shida. Sasa ameingia katika mahali ambaye sasa Wakenya wamekuwa fed up mambo ya kuua watu. Ameanza kwanza na Gen Z, sasa amerudi kutafuta kuua viongozi. Mimi nataka kumwambia Rais Ruto, hapo sasa mahali umekanyanga, sioni tukifika hiyo 2027. Sioni. Na kwa sababu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alisema ukiguza mmoja wetu tutafunga kila mahali. Mimi niko tayari, Your Excellencies, kufunga Kajiado. Tanzania hakuna kuingia na hakuna kutoka. Wacha wajaribu. Ama namna gani? Sijui Mheshimiwa Kalonzo yeye atafunga pande ile ya Coast. Si ni kweli? Sasa si kufunga na kura, ni kufunga kwamba hakuna mtu atatoka. Wacha wajaribu sasa walete hiyo maneno ya kuua wa viongozi wetu. Rais Ruto, si wewe tu ndio utakuwa kiongozi. Hapa kuna viongozi na kutakuwa na viongozi pale mbele. Asante sana, Your Excellency.
Mimi nataka kusema asanti, tuko pamoja, tutatembea pamoja na hakuna matisho. Asanti sana. Na hatutaogopa.
No tuthiĩte wega.